Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza karafuu kuitumia kwenye nywele zako. Kama hujui karafuu, karafuu zinaonekana hivi. Karafuu zinatumika bwana kwenye nywele, kutunza nywele zako, kufanya ziwe ndefu, nywele ziwe na afya, lakini pia nywele zako ziwe nyeusi. Kwa wale wasiozifahamu zinaonekana hivi. Ukienda madukani ulizia tu karafuu. Kuandaa ni very simple. Unachotakiwa kuangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho ili ujue jinsi ya kuandaa na jinsi ya kupaka kwenye nywele zako. Hatua ya kwanza utakuwa na karafuu zako, hata ukiwa na kijiko kimoja kinatosha. Then utaandaa bakuli dogo, utaweka maji, alafu utaweka karafuu zako na utaziacha kwa usiku mzima. Unaweza ukatengeneza asubuhi ukaacha mpaka jioni au usiku mpaka kesho yake asubuhi. Kesho yake ukija kuangalia utakuta zimebadilika rangi, zimekuwa hivyo. Na hapa hii ndo nzuri kwa ajili ya nywele zako. Ukitengeneza hivi unaweza kukaa nayo kwa muda sana, karafuu haiharibiki hata mwezi mzima. Baada ya hapo humo ndani nitachanganya mafuta, nayo ni mafuta ya castor oil. Kama tunavyojua umuhimu wa mafuta haya, yanakuza nywele, yanajaza nywele, yana faida nyingi sana katika ngozi yako, hususan kwenye nywele zako. Lakini kama una mafuta ya nazi au olive oil unaweza ukaitumia, lakini napendelea kama una castor oil ni vizuri zaidi. Baada ya hapo hakikisha umechanganya vizuri, alafu hatua inayofuata utaweka kwenye spray boto yako, kibobo ambacho utapakia kwenye nywele zako. Inaonekana hivyo, ndani nimeweka na karafuu ili ziendelee kujichanganya vizuri. Kumbuka haziharibiki, mchanganyiko huu haunuki, yani hauna madhara yote. Unaweza ukatumia wiki mpaka wiki mbili mpaka mwezi mzima, haina shida. Baada ya hapo utapaka kwenye nywele zako. Kama ukiwa umesuka ni rahisi sana kupaka kama mimi hivyo. Napaka kwenye mistari kwenye ngozi na hakikisha nimepaka vizuri. Lakini kama hujasuka, nywele zako umefumua, utakata kwanza nywele mafungu 6 au 4, utagawa katikati, upake fungu moja moja ili kila sehemu ipate. Lakini ukiwa umesuka ni rahisi zaidi, maana mchanganyiko huu unakuwa unaingia sio tu kwenye ngozi lakini pia kwenye nywele zako. Hakikisha unapaka mbele vizuri, na ukishapaka, hatua nyingine ni kumasaji. Kwa nini tuna massage? Tuna massage ili karafuu yetu ipite na stimulate growth ya nywele zako. Kwa hiyo utapaka mbele vizuri, na baada ya hapo utapaka tena nyuma kama hapo hivyo inavyoonekana. Hakikisha unapaka vizuri kote, yani kwenye nywele zako zote. Wale ambao wana maswali jamani, hii hapa fanya kwa mwezi mzima. Unaweza ukafanya kila wiki mara 3 kwa mwezi, ndio utaona matokeo vizuri. Usifanye mara moja alafu asubuhi ukaja ukasema sijaona matokeo. Hii haifanyi kazi kwa usiku mmoja. Kumbuka mwezi mmoja, miezi miwili na kuendelea utaona matokeo mazuri. Usifanye kwa siku moja tu. Kwa hiyo jipe muda, product yoyote unaipata ipe muda. Baada ya hapo utamasaji vizuri kwenye ngozi yako na utakaa nayo kama ni asubuhi au umepaka usiku. Hapo ndo mwisho wa video yangu. Natumaini utakuwa umeelewa na umejifunza kitu. Usisahau kulike, comment na kusubscribe.